Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuwa tumeongea kwa sehemu ya kwanza ya muhimu juu ya mambo ya majira na nyakati ambayo iko hapo chini kwenye YouTube, iko hapo chini, fuatilia, uhakikishe umejifunza kwa undani na kwa kurudia tena. Ni wakati wa ushauri sasa. Ni muhimu sana kutoa ushauri kwa sababu jambo hili sio dogo, lina uzito na kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anajaribu kusema kile ambacho kiko. Kwa kuwa Mungu anajaribu kusema kile ambacho kiko, basi ni muhimu sana kufuatilia. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa pia ametupa na namna ya kupata ushauri. Kwenye kitabu cha Luka 19, ngoja tuone hii story. Kuanzia mstari wa 41. Yesu alipofika karibu aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Sasa nataka tuunganishe mistari miwili hapa, 42 na 44. 42 na 44. 42 anasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani. 44, kwa kuwa yanakuja majira ambayo watakuzingira wewe na watoto wako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa. Nimeongea juu ya swala la majira, na ndio maana ifike mahali Mungu atusaidie tuwatambue hata wa manabii wa nyakati hizi. Wengi ni manabii waongo. Mungu anapofika juu ya swala la kutimiza shauri lake na mapenzi yake na makusudi yake, huwa hana excuse. Huwa hana excuse, na huwa anaweza akaruhusu jambo lolote lile hata kama litawagharimu wanadamu. Na inapofika kwa upande wa nabii sasa, nabii ni mtu ambaye huwa anaongea with no any hesitation. Yani hawa manabii ambao wanatabiri huku wana mashaka mashaka, yani Mungu ninaona is like tuombe Mungu atabadilisha. Let me tell you true. Mimi sio nabii. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na mchungaji. Na ninaamini neno la Mungu kuliko chochote. And I will refer to it with all my strength in all my life. Kwa sababu neno la Mungu peke yake Biblia inasema ndio kweli. Sasa angalia Yesu kwa mfano hapa, alikuwa anaitabiria Yerusalemu. Kuna jambo ambalo Mungu alikuwa analikusudia kwa Yerusalemu. Ndio maana nimekuambia unganisha mstari wa 42 na 44. Kuna jambo Mungu alikuwa anakusudia kwa Yerusalemu. Na lilipofika wakati wa hilo jambo kuja, lilifichwa, hawakujaliwa kujua kwamba linakuja, hawakujaliwa.
Hawakujaliwa kujua kwamba linakuja hilo jambo au kusudi. Hawakujaliwa kujua kwamba linakuja hilo kusudi la Mungu. Na baada ya kuwa umefeli kulijua kwamba linakuja, si ndio Biblia inavyosema? Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini yamefichwa. Kuna jambo linakuja ambalo ndio litafanya uwe na amani. Kuna jambo linakuja Tanzania, linakuja Kenya, nchi yoyote, in whatever country. Kuna majira jambo fulani mbingu inakusudia liingie, lakini wala watu wanashindwa kujua ya wapasayo kufanya. Wakishashindwa kujua ya wapasayo kufanya, lazima mabaya yawapate. Mimi sitabiri na anaongea Biblia, lazima mabaya yawapate. Maandiko yanasema, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma. Kwa nini? Hukujua kufanya, hukufanikiwa kufanya yale ya kupasayo amani. Sasa zinakuja siku adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Nimeunganisha mstari wa 42, 43, 44. Kwa kuwa, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Very important, very important, very, very, very important. Haya mambo najaribu kuongea kwa msisitizo kwa sababu hili ndio neno la Mungu. Yesu hakuona haya kuitabiria mabaya Yerusalemu. Na wale wasomi wa Biblia mnajua kilichotokea tangu mwaka 70 mpaka mwaka 1948. Israeli walipita kwenye msoto mkubwa sana, mateso makubwa sana. Mnajua yaliyowapata kule Ujerumani, ubaya uliowapata kutoka kwa huyu bwana Hitler. Kwa nini? Problem ilianzia, kuna jambo linatakiwa kuja, kuna jambo Mungu anakusudia lije, lakini lilifungwa kwao, hawakulijua, na baadaye wakafikwa na hayo ambayo yaliwafika. Sasa tunaweza tukaendelea kutoa mifano mingine, tunaweza tukaendelea kutoa mifano mingine. Kwa mfano, dunia imekuwa inapita kwenye nyakati na majira tangu Adam. Nyakati na majira tangu Adam. Kulikuweko na majira yale ya Nuhu ambayo Mungu alifika mahali kwa kuwa walishindwa kujua kiwapasacho na walishindwa kufanya kiwapasacho, Mungu akaamua ifute dunia. Ikabidi aruhusu gharika, lakini akatoa ushauri kwa wale ambao wanampenda. Akatoa ushauri kwa Nuhu, Nuhu atengeneze safina ili wasiangamie, maana hasira ya Mungu haita stop. Baada ya hapo kwa kuna Sodoma na Gomora, walifanya ambayo waliyafanya, Mungu akashuka na akakusudia kupiga kiberiti, akatoa ushauri tu kwa Lutu akimbie na familia yake. Kukafika msimu wa Misri, wana wa Israeli wakawa kule, na Mungu ikafika mahali lazima atende jambo ili kuwaokoa. Wamisri wakawa wabishi, Waisraeli wakapewa ushauri wapake damu kwenye mimo ya milango yao, kwa sababu niwaambie ukweli, hata wale wa Misri ambao walikuwa ni marafiki wa Israeli walioaminigi ushauri wa Musa wakaweka damu kwenye mimo ya milango. Kuna mahali na kupeleka, nifuatilie vizuri. Ile mauti na ule msiba uliokuwa kwenye kila nyumba au kuwafika wao, au kuwafika wao. Tukatoka hapo kwa kuna majira ambayo Israeli walienda Babylon. Yeremia akatabiri, Hanania akatabiri, wengine wakatabiri, wengi wakaongea uongo. Lakini aliyeongea ukweli alikuwa ni Mtumishi wa Mungu Yeremia ambaye akashauri na cha kufanya. Wakienda kule waoe, wajenge, waoze watoto wa kike, waitakia amani ile nchi na waishi kwa amani. Sasa kwa nini naongea haya mambo? Najaribu kukurudisha pale kwamba jamani, hatujui yajayo. Hatujui yajayo. Mpaka sasa tunaona yaliyokuweko, sasa tumeshayaona, ambayo yameshatukia sasa tumeshayaona. Lakini hatujui yajayo. Hatujui yajayo. Lakini kwa macho ya rohoni na kwa maandiko yaliyotokea sio rahisi kutokea kama hakuna jambo ambalo Mungu anakusudia kulitenda, lakini masikio yetu na macho yetu hayajafanikiwa au yalishindwa kufanikiwa kusikia na kuona. Sasa kama ni hivyo basi, kama tulishindwa kujua na kuona kilichotakiwa, the same hatujui kitakachoendelea kuwako. Narudia, kama umefanikiwa kuwasikia manabii wanaongea kwao, mimi sio nabii, lakini mimi najaribu kuangalia mazingira yaliyopo na natafuta ushauri na hekima ya kwenye maandiko. Hasa hekima na ushauri ulioko kwenye maandiko, jaribu tu kuangalia. Wakati ule wa Nuhu kulikuwa kuna ushauri, kwa sababu hasira ya Mungu au kusudi la Mungu likisha kusudiwa, wapendwa, sio maombi yanaweza kapangua. No. No. Huwa ni hekima inaweza ikawavusha watu. Narudia, wekeni maombi, kusanyikeni, wekeni makongamano makubwa, yaiteni na majina, yapeni majina, lakini mimi narudia, kitakachookoa sio kongamano la maombi, ni hekima, nini cha kufanya. Kwa mfano, wakati wa Nuhu waliokolewa ni wale waliopata hekima ya kutengeneza safina iliyotoka kwa Mungu. Wakati wa Sodoma aliyepona alikuwa ni Lutu na mke wake ambaye naye aligeuka baadaye akawa nguzo ya chumvi na watoto wake wakapona. Wakati ule wa Misri, wale wa Misri walioamini maneno ya Musa walipona, wala hawakufiwa wazaliwa wa kwanza. Sababu mkisoma vizuri Biblia utagundua wa Misri pia waliondoka na wana wa Israeli kwenda Kanaani. Ukienda pia kwa habari ya nyakati zile ambazo Israeli walienda Babylon, maandiko yanasema wale wote waliokimbia nje ya Babylon waliuawa kwa tauni. Maandiko Mungu alisema kabisa, mkikimbia mkaenda kule, huko tauni itawaua, huko upanga wataua na njaa itawaua. Lakini wale watakaoenda kuwa watumwa Babeli wataishi. Kwa hiyo kutoka kule mpaka hapa kuna vitu vingi Mungu kaviruhusu vitufundishe. Kutoka kule mpaka hapa Mungu karuhusu vitu vingi sana vitufundishe. Okay, sasa kama basi kwetu pia hatujui ambayo Mungu anayakusudia, hatujui. Hatujui. Ikiwa ni amani, asante Mungu. Ikiwa ni amani, asante Mungu. Ikiwa bado ni mafanikio na stability, mambo ya politics, mambo ya dini, mambo ya yoyote yale yaliyotuzunguka Tanzania ambayo yamekuwa yakitutengenezea mazingira ya kuishi kwa amani. Kama Mungu ataendelea kuruhusu tuwe na amani, ni jambo jema, kwa sababu si maombi yangu wala si maneno yangu kwamba kuna kitu kibaya kutokea, lakini najaribu tu kutoa hekima kwa upana hata kwenye maisha. Haya mambo ni applicable. Ni applicable. Kuna mahali utafika utagundua maombi hayakuvushi, wala Mungu hataliondoa hilo tatizo wala challenge fulani, isipokuwa hekima ndio itakayokuvusha. Kwa hiyo niseme sasa, siku zote kila mazingira yana ushauri wake. Gharika ilikuwa ina safina.
Gharika ilikuwa na safina. Kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza kule Misri kulikuwa kuna damu. Ndio ilikuwa hekima. Wakati wa dunia nzima kumtumikia Nebukadreza kulikuwa kuna kwenda kukaa karibu na yeye. Ilikuwa ndio hekima. Okay. Sasa niendelee kutoa mifano. Kwa mfano, natoa mifano. Ikifika mahali kwenye nchi zenye vita, kwa mfano, natoa mfano tu, kwenye nchi zenye vita, hekima ambayo huwa inawavusha huwa ni ipi? Nchi zenye vita, hekima ambayo huwa inawavusha huwa ni ipi? Hekima ya kwanza huwa ni kukaa au kukimbilia kijijini. Huko huko nchini kwao, walioko mijini wanaenda kijijini, kwa sababu mjini maisha yake yanahitaji gesi, mkaa, ununue ndio upike. Yanahitaji supermarket iwe wazi, uhemee ndio upike ule. Unahitaji miundombinu isiguswe na majeraha yoyote ya kivita, ili maji yaendelee kuweko, ili umeme uendelee kuweko. Kunahitajika, huwezi ukachimba kisima, ukitaka tu ukachimba kisima, huwezi ukapata kuni. Lakini pia okay, ngoja niishie hapo. Sasa ukitaka kuvuka au kupona, maeneo ambayo ni salama huwa ni kijijini. Utalima, utashika jembe mwenyewe, utalima, utaotesha miogo, utaotesha mahindi, utaotesha mchicha, utaotesha majani ya maboga, utakata kuni shambani, utachimba kisima, utapata maji. Huwa inakuwa hivyo. Huwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo, lakini pia kwenye maeneo kama hayo, wale ambao walikuwa na discipline ya kuweka akiba huwa wana survive, ambao unakuta mapema alinunua chakula, alinunua mahindi ya kutosha, alinunua mchele au alihifadhi mpunga, alihifadhi mbegu pia kwa ajili ya kuotesha mbegu za mboga mboga, aliweka akiba ya mikunde kunde hii tu maharage sijui na nini, vitu ambavyo vitawasaidia. Yaani namaanisha kwamba ndio maana Biblia ikashauri kuweka akiba. Kwa hiyo sehemu yangu ya ushauri ni kwamba mtu tumuombe Mungu atupe hekima. Sijui kila mtu atapewa hekima gani, lakini tumuombe Mungu atupe hekima ambayo kama itatokea tusipungukiwe hekima. Kumbuka kwenye Mithali Biblia imesema Mungu amewawekea akiba ya kutosha watakatifu wake. Amewekea akiba ya kutosha ya hekima watakatifu wake. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie hiyo hekima ya kuwa na namna ya kuweza kujiandaa, kuweka mazingira, kujua kipi kikiwa kipi ni kitu kipi kitafanya kitumike Mungu kutusaidia, kutustiri, kututunza mpaka pale ambapo mabadiliko mengine Mungu ataruhusu yatokee. Mabadiliko mengine Mungu ataruhusu yatokee. Huo ni ushauri wangu tu. Huo ni ushauri wangu tu. Makanisa yaweke akiba, watu wote waweke akiba. Kila mahali tujaribu kuweka usalama ambao utatusaidia, kwa sababu sisi ni wanadamu. Mwisho wa siku hatujui lijalo, tunaishi tu, hatujui lijalo. Tunatamani kushiba lakini tutapata njaa. Tunatamani kucheka lakini tutalia. Tunatamani kuoa lakini ndoa zitavunjika. Tutatamani kuishi maisha marefu lakini tutazikwa. Tutatamani kuwa na afya lakini tutagonjeka na tutaenda hospitali kutibiwa. Tutatamani amani lakini tunaweza tusipate amani. Narudia, hiyo ni sehemu ya hekima ambayo yawezekana ikakusaidia au ikanisaidia.
Mungu akubariki.